Chukua muda mchache au kuwa na mambo mengi?
Hamna, nilikuwa na mambo mengi, nimeulizwa, nimeongea.
Majibu maswali mepesi.
Mepesi tu.
Okay. Sawa sawa.
Maana nilikuwa naogopa kumbe maswali yenyewe mepesi.
Ulikuwa unaogopa kumbe maswali yenyewe mepesi.
Mkuu wa wilaya ya Kigamboni Mheshimiwa Fatma Almasi Nyangasa amefanya ziara ya kufuatilia mwenendo wa zoezi la sensa katika kata mbalimbali za wilaya ya Kigamboni. Nyangasa amesema zoezi hilo linaendelea vizuri na mpaka sasa limefikia kwa watu wengi zaidi.
Niseme tu kwamba zoezi linaendelea vizuri, hatuna changamoto yoyote kubwa. Makarani wetu wanafanya kazi vizuri, wanaendelea vizuri, lakini na wananchi pia wanajitokeza, wanatoa ushirikiano mkubwa. Nimepitia katika maeneo kadhaa, kila ambapo nimepita wananchi wamejitokeza na wengine wanasema wanasubiri. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani kumekuwa na mwamko mkubwa sana kwenye zoezi hili. Kila mtu yuko tayari anataka kuhesabiwa. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu Watanzania, niwahakikishie wana Kigamboni, tuko tayari kuhesabiwa, lakini nasema kila mmoja wetu atahesabiwa.
Hata hivyo, mratibu wa sensa wilaya ya Kigamboni Railu Ramadhani Ngonya amesema kuwa zoezi hilo kwa Kigamboni linaendelea vizuri na lilianza usiku wa kuamkia tarehe 23.
Kuanzia tarehe 23 yenyewe hadi leo zoezi linaendelea vizuri, na kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano maeneo ya feri, makarani wameshamaliza sehemu zao walizopangiwa. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kuwapeleka katika maeneo mengine ambayo hayajamaliza ili hii kazi iweze kwenda kwa haraka, tumalize kama lengo linavyotutaka tufanye hivyo.
Wananchi waliohesabiwa pia hawakuwa nyuma, kwani walikuwa na haya ya kusema mara baada ya kuhesabiwa.
Kwa jina naitwa Selemani Ali Chaola, ni mwananchi wa mtaa Uvumba, kata ya Kibada. Zoezi hili la sensa ya watu na makazi katika mtaa Uvumba linaenda vizuri na mategemeo yetu kwamba litaisha vizuri.
Nashukuru na mimi nishahesabiwa, maana nilikuwa naogopa kuna changamoto kubwa, kumbe sio kazi, sio ngumu.